Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bwana, katika siku za hivi karibuni kumekuwepo na maswali mbalimbali kwamba kwa jinsi ambavyo inaonekana kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Mama Dangote kama Mama Dangote ni kama atafanyaje ili kuweza kumuondosha Zuchu pale katika maeneo ya Mbezi Beach. Sasa manake sasa hivi tayari tunaambiwa kwamba Zuchu tayari yuko pale Mbezi Beach na yuko pamoja na Diamond. Yani wapo karibu kabisa, na inasemekana kwamba mahaba sasa hivi ni pika pakua. Yani sasa hivi Zuchu pamoja na Diamond ni kama kupika na kupakua. Sasa hii inamaanisha nini? Kwamba wanaamka wote, wanalala wote, wanatembea wote. Kwa mfano hata kwenye harusi ya Diva tunaona walikuwa wote. Kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Mama Dangote inaonekana kabisa kwamba anaona kabisa sasa Zuchu anaanza kuota mapembe. Manake ameweza kujiona sasa yeye sasa hivi ashakuwa superstar, na manake ni kwamba kwa ule wigo alionao Diamond, manake ni kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kwamba Diamond ni kama anampa superstar Zuchu, au sio? Sasa basi unaambiwa kwamba Tanasha Donna Oketch yuko njiani, yuko njiani, na inaaminika kabisa kwamba Tanasha ndiye atakaye kuja kwa namna moja ama nyingine kuja kumpiga matukio. Ngoja nikupe matukio ambayo Diamond tayari aisha kuyafanya. Kwa mfano tunaona Zari aliweza kupigwa matukio na alitumika Hamisa Mobetto. Alitumika Hamisa Mobetto, lakini pia tunaona alipigwa matukio Tanasha, alitumiwa Ali. Ali ambaye tunaona kwa kipindi hiki tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaambiwa kwamba Alia sasa hivi ni kama amepigwa kibuti na Diamond. Amepigwa kibuti na Diamond. Unaambiwa kabisa kwamba mambo yameonekana kuwa ni magumu kwa upande wake. Sasa inasemekana kwamba Alia ndiye aliyempiga matukio Tanasha, na akafahamu kabisa kwamba Diamond ana date na Alia, na ndio kitu ambacho kilimfanya mpaka akaweza kuondoka. Sasa ngoja nikupe hii hapa, ni kwamba kwa sasa hivi unaambiwa kwamba Mama Dangote yuko mbioni kuzungumza na au sio, kuzungumza na Tanasha Donna Oketch kuweza kutua pale Tanzania na kuweza kumuondoa pale Zuchu Mbezi Beach, kwa sababu kitendo cha Zuchu kuhamia Mbezi, kwa sababu tunajua kabisa kwamba kuna nyumba yake ambayo pia ndio amepangishiwa na Wasafi, ni kitu ambacho timu ya WCB na hata Mama Dangote mwenyewe unaambiwa kwamba hataki kuona hata kidogo. Sasa nani atakaye kuja kuziba nafasi iliyoachwa wazi? Sasa unaambiwa kwamba Mama Dangote huwa hapendi mwanamke awe karibu na Diamond, kwa sababu akiwa karibu na Diamond basi kwa namna moja ama nyingine watajua siri nyingi, lakini kingine ni kwamba atapata umaarufu wa bure bure pasipo kutolea jasho. Kwa jinsi ambavyo inaonekana kwa sasa hivi ni kwamba Tanasha ndiye mbadala, ndiye mtu anayetegemewa kwa kipindi hiki, kwa sababu alitumika Zari lakini mwisho wa siku ikashindikana, au sio? Hizi stories zilikuwa za chini chini kabisa. Zilikuwa za chini chini mpaka sasa hivi zipofikia hapa, ni kama mambo ilikuwa shaanza muda mrefu sana, wengi walikuwa wafahamu ni kwamba Zuchu alikuwa na mahusiano na Diamond kitambo kidogo, na Mama Dangote amelifahamu hilo. Sasa tunaona kabisa kwamba alitumika Zari lakini mwisho wa siku ikashindikana. Kwa sasa hivi kinachokuja kutokea sasa hivi ni anatafutwa sasa mtu wa kuja kuweza kuja kuziba nafasi iliyoachwa wazi. Sasa hapa anayetegemewa, wanasema kwamba yule ambaye anategemewa kuja kubadilisha matokeo kwa namna moja ama nyingine ni Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kwa kuwa yeye yuko pale 254, yuko kimya, yuko pamoja na mtoto wake, anaendeleza kazi zake, harakati zake za muziki. Tunaona yuko kimya. Sasa unaambiwa kabisa kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea. Unaambiwa kabisa kwamba kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kama Mama Dangote anataka kumrudisha kundini. Kutokana na jinsi ambavyo walikuwa wamekubaliana na Diamond pengine waweze kulea mtoto pamoja na kuweza kusaidiana katika pesa mbalimbali. Kwa hiyo sasa hivi inaonekana anayesimamia show ni Mama Dangote.
Kwa hiyo maana yake Mama Dangote ndiye atakayemsaidia Tanasha kuweza kupata zile stahiki zake kama mama, lakini kingine ni kwamba kuweza kumsaidia Mama Dangote ili kuweza kumpiga matukio Zuchu, kwa sababu Zuchu anatafutiwa bomu taratibu. Kama hajajitambua basi ndio afahamu hivyo kwamba kuna bomu ambalo anatafutiwa Zuchu. Kwa namna moja ama nyingine inabidi awe mkao, akae mkao wa kula, kwa sababu tunaambiwa kwamba huyu Tanasha ndiye alikuwa ndo last baby mama wa Diamond, na kwa sasa hivi tunaona Zuchu inasemekana kwamba ni kama anataka kumzalia Diamond. Sasa ni kitu ambacho Mama Dangote hakitaki hata kidogo. Unaambiwa kwamba Ali alibeba ujauzito wa Diamond na kwa bahati mbaya inasemekana kwamba aliweza kuutoa. Yaani Mama Dangote alimforce huyu Alia, inasemekana kwamba aliutoa, lakini inasadikika kwamba ujauzito uliharibika. Ulivyoharibika inamaanisha kabisa kwamba Diamond alikuwa hamtaki tena Alia, alikuwa anataka abaki na Zuchu. Sasa kwa hiyo ikapelekea mpaka Diamond kuweza kumnyang'anya gari Alia, na kwa sababu ili aweze kumnyosha tu, lakini sasa Mama Dangote akaweza kumrudishia gari yake Alia na kuweza kumpiga matukio. Sasa inasemekana kwamba matukio ya Alia kwa Zuchu inaonekana kama hayajazaa matunda, kwa sababu Diamond mwenyewe bado hajakubaliana na kuwa na mahusiano sasa hivi na Alia. Kwa hiyo sasa hivi anatafutwa mtu mwingine ambaye kiukweli ni konki wa Zuchu. Si mwingine bali ni Tanasha Donna Oketch, kwa sababu tunaona Tanasha Donna Oketch ndiye last baby mamas ambaye tunaona hata Zuchu naye pia amekuwa akikopi style mbalimbali za nguo, outfit mbalimbali, lakini pia tunaona nadhani ndio amechukua nafasi ya Tanasha kipindi alipokuwa na Diamond. Kwa hiyo sasa inasadikika kwamba endapo kama Tanasha ataweza kutua pale kwa Diamond, kwa maana hiyo basi inasadikika kabisa kwamba Diamond kama Diamond basi atahamia, atakuwa na Tanasha, alafu mwisho wa siku Zuchu atabaki kama alivyo, kwa sababu kuna comment nimezisoma wanasema kwamba hakuna kitu ambacho anajivunia Zuchu zaidi ya sauti. Sauti alionayo aliyejaliwa na Mungu, lakini haya mambo mengine yote hawezi kumfikia Tanasha, kwa sababu tunaona kwa mvuto, kwa muonekano, kuvaa, inaonekana kabisa kwamba Tanasha amempita mbali sana Zuchu. Lakini sasa Diamond ni kama ameamua kumtumia Zuchu kwa kipindi hiki ili kuweza kuuza kwa albamu yake ya 4. Lakini sasa unaambiwa kwamba Diamond aliwahi kumapproach Tanasha kuweza kuwa karibu naye, kuweza kufanya naye kazi, kuwa pamoja, lakini sasa inasadikika kwamba Tanasha alikataa. Alikataa kwanza hata pia kusainiwa na Wasafi. Wasafi walikuwa wanataka kumsaini Tanasha aweze kuwa msanii wao, lakini sasa Tanasha alikataa. Aligundua kabisa endapo akisainiwa pale Wasafi, basi itakuja kuleta matatizo hapo baadaye. Na unaambiwa kabisa kwamba Wasafi walikuwa wanataka kurudi na uvumba Tanasha na hata kuweza kufanya kazi pamoja, lakini alikataa. Sasa baada ya kukataa, tunaona hata aliwaalika katika launch ya EP ya Donatella, lakini mwisho wa siku ndio hivyo tena mambo yakawa zigzag. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tunaambiwa kwamba Mama Dangote sasa baada ya Zuchu kuingia pale WCB na ukaribu wa Zuchu pamoja na bosi wake ni kitu ambacho kimezua gumzo sana. Hasa ukizingatia hata miondoko ya sasa hivi Zuchu imeonekana kubadilika, ameonekana kushika chati, ameonekana kuzungumzwa sana, umaarufu unazidi kupaa siku baada ya siku. Tunaona anajaribu kujibrand, lakini pia anakuwa promoted na WCB, Diamond pia anampromote Zuchu. Ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kinamuongezea wigo mpana wa kuweza kufika mbali. Sasa ndio kitu hicho ambacho Mama Dangote hataki kukiona. Hataki kukiona kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kumfedhehesha. Na mwisho wa siku Zuchu anaweza kubadilika na kuanza kuleta dharau. Sasa haijajulikana kwa nini Mama Dangote amkubali Zuchu. Pengine una maoni mbalimbali kuhusiana na hili. Basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu, niambie Tanasha, je, akifika pale, je, anaweza kufanikiwa kumpiga matukio na pia kuweza kumtoa Zuchu pale Mbezi Beach, kwa sababu tunaona wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba ukaribu wa Zuchu pamoja na Diamond ni ukaribu wa namna gani au wa aina gani?
Wengine wamekuwa wakijiuliza hivyo. Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mtoto Media. Hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.